Zungumzia ujumbe siku ya leo unasema Bwana hufanya njia pasipo na njia, au Bwana Mungu wetu muumba wa mbingu na nchi hufanya njia pasipo na njia ili ya kuvusha. Tutenda kujifunza vizuri ujumbe huu, utaelewa na utaona kabisa kwamba kuna mahali ulikuwa unatembea na ukasimama au ukakosa mwelekeo, ukashindwa la kufanya. Na nitaenda kufundisha ujumbe huu kupitia kanisa la Jangwani. Kanisa la Jangwani. Tunaposema kanisa la Jangwani ni kanisa gani? Kanisa lile ambalo Mungu alimwandaa mtumishi wake Musa akamwambia, Bwana, nimeona mateso ya watu wangu walioko Misri, nimeona mateso yao, nimeona shida yao, nimeona kilio yao, nimeona tabu zao, ninakutuma sasa, nenda ukawaokoe. Na alipoona maono haya Musa akiwa yuko mbali akichunga kundi la kondoo la Yethro mkwewe, alikuwa machungani porini. Mungu akampa ufunuo huo, akampa maono haya. Alipompa maono haya, akaona maono, kijiti kinawaka hakiteketei. Hiki kichaka vipi? Mbona kijiti kinawaka kichakani hakiteketei? Ni nini? Ngoja nigeuke nione haya maono makuu ya Bwana. Alipogeuka akaona hayo maono makuu ya Bwana, akaona kijiti kinawaka na hakiteketei. Hichi kijiti kinachowaka hakiteketei kina maana gani? Wakati natazama maono hayo nayashangaa, ndipo Mungu akasema na mtumishi wake Musa, akamwambia, sikiliza Musa mtumishi wangu, nimeona mateso ya watu wangu walioko Misri, nimesikia kilio chao, na sasa nimeshuka ili niwasaidie, ili niwatoe katika mikono ya wakandamizaji, niwatoe katika mikono ya watu wanaowatumikisha, niwatoe katika mateso, niwatoe kwenye vifungo, niwatoe katika kuugua, niwatoe katika hali ya kudhikika. Nimesikia kilio chao, nimeona maumivu katika mioyo yao. Unajua, unaweza kuwa unalia chumbani kwako na maumivu hayo ya moyo wako usimwambie mwanadamu yoyote. Sasa sikiliza uweze kuelewa ujumbe huu sawa sawa. Unaweza ukalia nyumbani kwako, unaweza ukalia kazini kwako, unaweza ukalia safarini mwako, unaweza ukalia ukiwa mama, ukiwa baba, ukiwa kijana, ukiwa binti, ukiwa mtoto. Unaweza ukalia ukiwa umri wa aina yote. Unaweza ukalia kwa teso au kwa tatizo lolote linalokusibu, linalokutesa, ukagugumia na ukanyamaza, mwanadamu yeyote asijue, jirani yako asijue, baba yako, mama yako, mume wako, mke wako asijue, bosi wako asijue, kiongozi mkuu anayekuongoza katika nchi yako asijue. Lakini nataka nikwambie kwamba maumivu ambayo yako ndani ya moyo wa mwanadamu, maumivu ambayo yako ndani ya moyo wa mwanadamu, huwa Mungu anayasikia, huwa Mungu anayaona, huwa Mungu anayasikia. Sasa nataka usikilize ujumbe huu kwa makini kabisa, kwamba kuna mambo mengine mwanadamu anaweza kayawa anaugua nayo, anateseka nayo, mwanadamu mwingine asijue au asifungue kinywa kusema, au wakati mwingine akaona hii ni staili ya maisha yangu, acha tu niendelea kuteseka hivi hivi. Na wengine husema huu ni msalaba wangu, wengine husema huu ni ugonjwa wangu, wengine husema hivi ndivyo alivyonikusudia Mungu, wengine hujibambikizia majina mengi, ni msalaba wangu, hili ndio teso langu, huu ndio ugonjwa wangu, hata sisemi niende hospitali tena, hili ndio tatizo langu, haya ndio maisha yangu, kuishiwa ndio maisha yangu, haya ndio maisha yangu, kulala njaa ndio maisha yangu, kukosa fedha ndio maisha yangu, kuishiwa, kudharauliwa ndio maisha yangu, maisha kuzunguka tu kuombaomba ndio maisha yangu. Haya maisha unaweza ukayaona wewe ukayakubali, ukaona ndio staili ya maisha yako, ukayakubali. Lakini Mungu aliyekuumba, Mungu aliyeumba mbingu na nchi na vyote vijazavyo, huwa anaangalia maisha ya wanadamu, huwa anaangalia maumivu yao ya katika mioyo, huwa anaangalia wanavyoishi, huwa anaangalia wanavyoingia na kutoka, anaangalia wanavyolala, wanavyoamka. Kwa jinsi anavyoangalia Mungu, Mungu hufuatilia watu wake.
Amen.
Hakuna mwanadamu asiye na uthamani mbele za Mungu.
Amen.
Sikiliza ujumbe uweze kuelewa.
Mwanadamu wa aina yeyote ni wa thamani sana mbele za Mungu.
Amen.
Kama ulijiona wewe si wa thamani, nataka nikwambie kwamba wewe ni wa thamani sana machoni pa Mungu.
Amen.
Uliyeko mjini, uliyeko kijijini, uliye msomi au hujasoma, uliye tajiri au maskini, uliye mtu wa aina yoyote, mwanadamu wa aina yoyote, mwanamke, mwanaume, mwanadamu wa aina yoyote, ni mweusi, ni mweupe, ni mnene, ni mwembamba, ni mrefu, ni mfupi, mwanadamu wa aina yoyote ni wa thamani mbele za Mungu, na ameumbwa kwa mfano na kwa sura ya Mungu. Nataka nikwambie kwamba daima mwanadamu huyu Mungu hufuatilia wanadamu wote wanapolala, Mungu huwafuatilia. Ndio maana wapo usingizi wanapolala, yeye mwenyewe Mungu, na pia huwainua inapopambazuka siku, au huwainua, huwaamsha unapofika wakati wa kuamka.
Amina.
Wewe hata siku moja hujawahi kuamka, isipokuwa Mungu ndio anayekuamsha.
Amen.
Anakupa usingizi unalala, alafu unapofika wakati wa kuamka kuinua.
Amen.
Wala sio rafiki yako alikuamsha. Na ndio maana wengine wamelala, ulipofika wakati wa kuto kuamka wa kuamka. Nataka nikwambie kwamba yupo Mungu wako anayekupenda, yupo Mungu wetu anayekupenda, yupo Mungu wetu anayetuwazia mema, yupo Mungu wetu anayekufuatilia, anayeangalia kilio chako, anayeangalia maumivu yako, anayekuwazia mema.
Amen. Amen. Amen.
Si Mungu anayeshughulika na matatizo tu, ni Mungu ambaye ana mpango mzuri juu ya maisha yako. Nataka nikufundishe uweze kuelewa. Wengi wanaonaga ni Mungu anayeshughulika na matatizo tu. Wengi wanamtafutaga Mungu anapokuwa na matatizo tu, anapokuwa wagonjwa, anapokuwa na shida, anapokuwa na adha mbalimbali. Nataka nikwambie kwamba Mungu wetu ni Mungu wa watu wenye mwili, ni Mungu anayejishughulisha na maisha yetu wanadamu wote walioko popote duniani, mijini, vijijini, na wa rangi zote na wa aina zote, wa rangi zote na wa rika zote. Sasa nataka nikwambie, unaweza kuwa umelala nyumbani kwako, una matatizo, una shida, ukizani kwamba Mungu haoni. Ukizani Mungu haoni. Unaweza kuwa mgonjwa ukajikatia tamaa, wanadamu wengine wakahangaika na wao wakakuacha, lakini nataka nikwambie, yupo Mungu aonaye sirini kwenye mioyo ya watu. Yupo Mungu ambaye anaona mateso ya watu. Yupo Mungu ambaye anajua watu wake, anajua kuchukuliana na watu wake na anajua kuwasaidia watu wake.
Amen.
Nataka nikwambie safari ya wana wa Israeli. Musa alipotumwa Misri, wana wa Israeli hawakuomba kabisa watoke Misri, na wao walizoea ile staili ya maisha ya utumwa Misri. Walizoea kutumikishwa na walizoea kupewa chakula cha utumwa. Huwezi kula chakula kwa starehe na huwezi kulala kwa starehe. Ni maisha ya utumwa, ni maisha kama uko gerezani, na ndio maana yanaitwa utumwa, maisha ya utumwa. Sio maisha yenye uhuru, sio maisha ya kufurahia maisha, ni maisha ya kuteswa. Na duniani wakati mwingine mwanadamu anaweza kaishi kama katika hali ya utumwa, anaweza kuishi katika hali ya kuteswa, iwe ni kuteswa na nguvu za giza, iwe ni kuteswa na magonjwa, iwe kuteswa na kila aina vitu mbalimbali. Na kila mwanadamu ana namna ya kuweza kukabiliana na changamoto za dunia hii. Wakati mwingine unaweza kumtazama mwanadamu mwenzako ukamwona hana shida, ukamwangalia ukasema, afadhali hata na huyu anapita, anaendesha gari yake nzuri, ana nyumba yake nzuri, ana cheo chake kizuri. Kila mtu ana changamoto zake.
Amen.
Tunatazamana duniani tunaoneana unafuu, lakini kila mtu ana changamoto zake. Na kama kila mtu ana changamoto zake, kila mtu anamhitaji Mungu. Nataka nikwambie kwamba katika maisha yako unamhitaji Mungu. Hata kama uwe na cheo, uwe na elimu, uwe tajiri, ukajiona huna upungufu aina yoyote, kuto kushikamana na Mungu ni upungufu mkubwa sana katika maisha yako.
Amen. Amen.
Umepungukiwa sana. Na ndio maana neno la Mungu linasema mtu kumkosa Mungu ni sawa na kujidhuru nafsi yake mwenyewe.
Amen. Mwenyewe.
Kwa hiyo kuwa na mahusiano mabaya na Mungu, kuwa umefarakana na Mungu ni sawa na kujidhuru nafsi yako mwenyewe. Sasa sikiliza Ujumbe huu utaelewa leo vizuri. Musa alipotumwa Misri, wana wa Israeli walikuwa wamezoea maisha ya utumwa, walizoea maisha hayo. Wengine walipewa nyampara kusimamia wenzao, wengine walipewa kusimamia mapishi, wengine walipewa uwezo wa kusimamia sekta fulani. Lakini si maisha unapofanya kazi ulipwe. Maisha yako unafanya kazi ulipwi, unachopewa tu ule chakula, ufike kesho, uwe na nguvu ya kutumika kesho. Kwa ni maisha ambayo yalikuwa ya kiutumwa. Una elimu yako unafanya kazi, sio faida elimu yako, isipokuwa elimu yako unatumikishwa kupitia elimu yako. Kama ambavyo wengine wamesoma wana vyeo, lakini hawaoni matunda ya kazi zao, kwa sababu kuna roho zinazokamatana na wao zinawatumikisha. Wanakula lakini hawali vizuri, wanalala lakini hawapati usingizi, wanatembea barabarani, wanaendesha magari yao, hawana amani. Ipo siku moja, kuna mifano mingi katika maandiko. Kuna mtu mmoja siku moja, ni mwanamke anaitwa mwenye cheo, alikuwa na kazi yake nzuri, ana cheo kizuri, ana mume wa, anaishi vizuri katika nyumba yake nzuri, lakini aliishi miaka mingi hana mtoto. Siku moja nabii Elisha anapita, wakiona mtumishi wake anaenda anarudi. Siku moja akasema, huyu mtu anaonekana ni mtu wa Mungu, kwa nini tusimtengenezee mahali hapa alale? Alipolala nabii siku moja mahali hapo, akasikia kilio kinalia cha yule mwanamke. Huyu mwanamke ana mtoto. Ndio nakwambia Mungu husikia kilio cha mioyo ya watu. Huyu mwanamke hakuongea na nabii Elisha, lakini Elisha anatoka asubuhi kuendelea na safari zake, akasikia kilio ndani ya moyo wake. Nabii anasikia kilio. Ah, unasikia? Huyu mwanamke akamwambia mtumishi wake, huyu mwanamke analia. Nasikia kilio cha mwanamke kwenye moyo wako. Nasikia kilio cha mwanamke ndani ya moyo wako. Muulize mwanamke analia nini? Mwanamke anauliza, sina tu kilio. Sema, sema analia nini? Sina mtoto, nina cheo lakini sina mtoto, nina mume lakini sina mtoto, nina nyumba nzuri kama ulivyoweza kulala hapa lakini sina mtoto, nina gari nzuri lakini sina mtoto, nina cheo kizuri na watumishi wazuri sina mtoto, ninakula vizuri lakini. Kila mtu ana changamoto zake, ana uhitaji wake. Haleluya, Yesu asifiwe. Haleluya. Ndio nakufundisha uweze kuelewa kwamba wanadamu tunamhitaji Mungu, na kila mwanadamu ana kilio chake, na kila mwanadamu anahitaji kuvushwa eneo lake. Kila mwanadamu anahitaji kuvushwa eneo lake. Kuna wengine wa magonjwa, wanateswa na magonjwa, wanahitaji kuvushwa, wanahitaji kuponywa, kuvushwa. Kuna wengine wameteswa. Maandiko yanasema kuna mwanamke mmoja aliugua miaka 12, anatokwa damu mpaka mikono ya madaktari ilishindwa. Iliposhindwa, maandiko akasema kwamba siku moja Yesu anapita, kama vile semina hii ilivyoandaliwa hii, ili iweze kuvusha watu. Haleluya.
Amen.
Ile siku Yesu anapita ndio ilikuwa siku ya yule mwanamke kukutana na Yesu aweze kuvushwa katika teso lake, katika shida yake. Yesu anapita, watu wanapita hapo, wanamwona Yesu, wengine wanakuwa karibu naye hapo, lakini yule mwanamke akasema, Yesu, wewe nasikia habari zako unavyookoa, nasikia habari zako unavyoponya, nasikia habari za miutenda miujiza unavyotenda miujiza. Hivi Yesu, wewe nikikukimbilia, nikienda kushika vazi lako, huwezi. Yule mwanamke akaenda kimya kimya, akaondoka mbio mbio mbio, akafika kwa yule mkusanyiko. Yesu yupo, watu walikuwa wengi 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 wamemzonga pale, lakini yeye akasema, najua ni ngumu kukutana na Yesu nikafesiana naye uso kwa uso kulingana na umati wa watu. Mimi kwa imani, huyu anatembea na nguvu za kipekee za Mungu, anatembea na nguvu za uponyaji, anapotembea na nguvu za kuponya watu, anatembea na nguvu za kuondoa matatizo ya watu. Yeye ndiye uzima, yeye ndiye afya, yeye ndiye amani yangu, yeye ndiye uponyaji wangu. Nenda gusa tu pindo la vazi. Akaondoka kwa imani direct, akaenda akagusa pindo la vazi la Yesu. Alivyogusa, kama nilivyogusa kofia huyu mtoto, kagusa hivi, ghafla Yesu akasema, naona kuna nguvu imenitoka, kuna mtu amenigusa. Wanafunzi wakamwambia, umeguswa na wengi sana. Mpaka akafika akamgusa mwingine, akasema hata mimi nimekugusa. Akasema mguso aliyenigusa si kama wewe, kuna mtu amenigusa. Akageuka, aliposema kuna mtu amenigusa, yule mwanamke akainama chini, Akasema, amejuaje? Ni mimi, ni mimi, ni mimi, nimeteseka miaka nenda. Hasa wakati nasema ni mimi, ghafla Yesu akamwambia, umesamehewa dhambi zako, umeponywa katika teso lako, umeponywa. Haleluya! Kwa hiyo yule mwanamke alipokea kuvushwa katika mateso aliyoteseka miaka 12, akaponywa katika jina la Yesu aliye Bwana. Kuna mwingine alikaa miaka 38 anasubiri malaika anakuja baada ya muda fulani na tibu yale maji. Lilikuwa linaitwa birika la Siloa. Alipokuwa anaenda kutibu yale maji, mtu akiwahi wa kwanza kuingia kwenye yale maji anapokea uponyaji. Lakini yeye huyo mtu alikuwa ni kiwete, namna kutumbukizwa kwenye ile birika. Ndugu zake walikaa na yeye miaka nenda rudi ili wamsaidie pale. Malaika anapokuja wengine wameshajirushia, malaika ameshaondoka, lakini wakamwacha na kigodoro chake. Akakaa muda miaka mingi, lakini kwa siku Yesu akapita. Haleluya! Ikafika semina ya kuvushwa, ukafika wakati wa kuvushwa. Haleluya! Nataka nikwambie kwamba mwanadamu, kuna wakati wa kuteseka, kuna wakati wa kupita katika changamoto nzito, kuna wakati unaweza kutazama uone njia, uone daraja utatokea wapi, uone mlango utatokea wapi, uone uwezekano ni upi. Lakini nataka nikuambie kwamba kuna wakati Yesu hupita. Haleluya! Kuna wakati Yesu hupita, kuna wakati habari njema hubiriwa, kuna wakati semina ya kuvusha uwaga ipo. Haleluya! Kama ilivyo leo, shauti haleluya, piga makofi na sema haleluya nguvu. Kuna wakati hii semina ndo kama ule wakati, ni semina ya kukuvusha kama ule wakati mwanamke miaka 12 alivyoponywa. Hii ni semina ya kuvusha kama yule mwanamke aliyeponywa miaka 12. Hii ni semina ya kuvushwa kama yule mwanamke aliyekuwa mwanamke yule aliyekuwa binti yake anaitwa mwanamke yule binti Yairo alikufa mtoto wake wa pekee, anaenda kuzikwa, ana watu wanamsindikiza, amelia mpaka haoni wa kumfariji. Lakini kuna wakati Yesu anapita, Yesu anapita, msafara ule uko kimya, na mama amembeba, anamwambia twende ukashuhudie mama mazishi ya mtoto wake. Anasema hivi, hakuna uwezekano, hakuna uwezekano, hakuna uwezekano, hakuna uwezekano. Nimesikia miujiza mingi Mungu amefanya duniani, hakuna uwezekano. Huyu ni mtoto wangu wa kipekee, hakuna uwezekano. Huyu ni mtoto wangu wa kipekee, hakuna uwezekano. Watu wanaenda tu kimya kimya. Ghafla msafara ukakutana na Yesu. Haleluya! Na leo msafara wa maisha yako unakutana na Yesu. Leo msafara wa maisha yako unakutana na Yesu. Ghafla Yesu akatokeza kwenye msafara uliyebeba jeneza la binti Yairo. Akafika, kagusa jeneza, kadada kakachomoza, kakainuka, kichwa kikachomoza kwenye jeneza. Mama akasema, jamani, hii ndio nilikuwa naomba, hii ndio nilikuwa nataka, haleluya, hii ndio nilikuwa nawaza, hii ndio nilikuwa natafakari usiku wote. Nyinyi mnaniambia mazishi tayari tukazike, mimi nilikuwa nasubiri hii, haleluya, nasubiri kuvushwa, haleluya. Sema semina ya kuvushwa, semina ya kuvushwa. Ni eneo gani unataka uvushwe? Haleluya. Kuna watu wamekaa miaka na miaka, umetamkiwa maneno ya kutiwa moyo, lakini semina hii nataka nikwambie inakupa daraja la kuvuka. Hii ni semina ambayo ni daraja la kuvuka. Mungu anasema na kuvusha. Na ninataka nikwambie hivi, kama bado unaishi, huwa nasema mara nyingi na ninakurudia kusema na wewe, kama bado unaishi, muujiza wako upo. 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 Huyo kaka wa miaka 38 akiwa ni kiwete akakaa hapo. Siku moja Yesu anapita. Hasa alizoea lugha. Unajua unaweza kuwa na tatizo ukazoea lugha za kuongea. Vipi leo hivyo hivyo tu. Unajua sina mtoto wa kunisaidia. Nataka nikwambie, sikiliza.
Kuna wakati Mungu jitokeza kusema kama Mungu, ana lugha yake kama Mungu, hataongea kama wanadamu walivyozoea kukuongelesha.
Amen. Amen.
Kukwazia mbali, leo ameamka amkaje? Pole. Oh jamani, weje hivyo hivyo tu. Jamani, hivyo hivyo tu ni msalaba wako. Hivyo hivyo ni mwiba wako. Lakini kuna wakati Yesu asemi ni hivyo hivyo. Kuna wakati Yesu asemi ni msalaba wako. Kuna wakati Yesu asemi ni mwiba wako. Kuna wakati Yesu anaondoa kabisa tatizo.
Amina.
Analitoa kaja.
Amen.
Anamwambia yule kiwete, na anaona kabisa hapa malaika leo hajashuka. Kuna wakati unaweza kuwa unasubiri maombi ya style uliyozoea. Maombi ya style uliyozoea. Ufungashiwe majivu, ufungashiwe maji, mafuto, ufungashiwe majivu, ufungashiwe vitu vingi, mabiskuti, uambiwe sasa ukajipake ukale kutwa mara 4 mara 5 wiki moja utapona. Lakini Yesu hutokeza kwa neno lake. Haleluya! Yesu hutokeza kwa staili ya neno. Anapotokeza kwa staili ya neno, akamwambia kijana, umekaa hapa unataka nini? Unataka nini? Una shida gani? Yeye akaanza mazungumzo yake, sina mtu akunitia birikani, malaika anapokuja, maji yanapotibuliwa, sina mtu akunitia birikani. Unataka nini? Unataka nini? Unahitaji nini? Swali alilokuwa anauliza, alikuwa akili yake haijazoea maswali hayo, haijazoea lugha hiyo. Unataka nini? Unataka nini? Unataka nini? Say shout haleluya, nataka kuvushwa. Haleluya. Kaambiwa nataka nini? Nataka kuvushwa. Unataka nini? Akaambiwa sema. Sasa ghafla maswali matatu yake akashangaa, mbona swali hili ni hili hili? Mbona swali asemi nyingine ni hili hili? Unataka nini kijana? Unataka nini mwanadada? Unataka nini baba? Unataka nini kaka? Unataka nini mfanyabiashara? Unataka nini wewe? Unataka nini? Ghafla Roho wa Mungu asiyechoka kufunulia watu siri za ufalme akamwambia, sema hivi, mwambie huyu mtu, mwambie huyu mtu, mwambie hivi, mwambie kitu rahisi, mwambie nataka kupona. Kama vile utani. Watu wasema ni nini? Nataka kupona. Haleluya, nataka kuvushwa. Haleluya. Kuna wakati Mungu tamka neno. Elewa lugha ya Mungu. Hii semina nataka uelewe short clear. Haleluya. Anasema maneno ya kunyooka. Hii ni semina amesema anataka kuvusha. Mwambie mwenzako ni semina kukuvusha hii. Ni semina kukuvusha. Unahitaji uvushwe kwa kitu gani? Unataka uvushwe eneo lipi? Unataka uvushwe eneo lipi? Kila mwanadamu ana changamoto yake. Kila mwanadamu kuna mahali alipokwama. Kila mahali kuna mahali mwanadamu mahali alipokwama. Tunahitaji msaada wa Mungu. Akili za wanadamu zimegota, nguvu zao zimegota, mara ukubwa wa marafiki zao umegota, ukubwa wa majina yao marafiki zao umegota, ukubwa wa majina katika fedha umegota. Kuna mambo mengine hata pamoja na hela zao wamekwama, pamoja na elimu zao wamekwama, pamoja na vyeo vyao wamekwama. Sema kirahisi, Yesu nivushe. Yesu nivushe katika hili. Yesu nivushe katika hili. Yesu nivushe katika hili. Haleluya. Petro siku moja akatindikiwa. Akatindikiwa. Amefanya kazi ya kuvua usiku wote hajapata samaki. Alipokosa samaki akatoka asubuhi akakaa nje pwani huko. Ameosha nyavu ameziacha. Akasema leo nitaendaje? Akakana kikaptula kwa chake, amenuka mashombo ya samaki pwani huko. Nitaenda leo nyumbani, sina hata kadagaa, sina hata samaki moja. Leo ni siku ipi? Kuna vipindi hata kama una ujuzi wa namna gani, kuna vipindi hata kama ni mzoefu wa namna gani, kuna vipindi hata kama ni mpiganaji wa namna gani, tunahitaji neema ya Mungu tuvushe. Tunahitaji neema ya Mungu tuvushe. Tunahitaji neema ya Mungu tusaidie. Wakati mwingine watu wanatumia akili zao, nguvu zao, pesa zao, umashuhuri wao, wamekwama, lakini wamejinyamazia kimya, wanateseka ndani kwa ndani. Lakini leo ni sehemu ya kukuvusha. Unaposikiliza ujumbe huu popote, nataka useme hivi: naamini Bwana Yesu unaweza kunivusha.
Nivushe, haleluya, nivushe. Walikimbilia watu wakashikilia pindo la vazi wakavushwa. Walisikiliza watu neno, unataka nikutendee nini? Na anakuuliza unataka nikutendee nini? Sema nataka kuvuka. Haleluya. Taka kuvushwa, tamka neno lako. Tamka yale ambayo unahitaji Mungu akuvushe. Usiwe mtu wa kukata tamaa na kukata tamaa na ukalala ukasema mwisho wa dunia, mwisho wa maisha yangu. No, kama bado una hema, kuna jambo ambalo Mungu anahitaji atende ili apewe utukufu. Haleluya. Kuna jambo Mungu anahitaji atende ili apewe utukufu, ili apate utukufu. Haleluya. Kuna mambo ulikabiliana nayo ukayafanikisha kwa uwezo wa nguvu zako, ukajipongeza mwenyewe, hukumpa Mungu utukufu. Ulijipongeza kwa sababu yalikuwa yako kwenye uwezo wako. Ulijipongeza kwa sababu yalikuwa kwenye uwezo wa nguvu zako. Ulijipongeza ukayashinda kwa sababu yalikuwa yako kwenye uwezo wa fedha zako, kwenye uwezo wa kampani ya marafiki zako, ndio ulifanikiwa. Lakini kuna mengine uliyoyashindwa yanahitaji neema ya Mungu ikuvushe. Yanahitaji neema ya Mungu ikuvushe. Hivyo siku ya leo unaposikiliza ujumbe huu, hitaji neema ya Mungu ikuvushe. Usijikatie tamaa. Hata kama madawa ya aina zote yamekwama kuponya mwili wako, yupo Yesu, yupo Mungu aliyeumba mwili huo, anaweza akaponya mwili wako, anaweza akaponya tumbo lako. Hakuna lisilowezekana kwa Mungu, yote yawezekana. Haleluya. Petro akaambiwa na Bwana Yesu, sasa Petro, shusha nyavu zako. Akasema hapana, nimefanya kazi usiku wote, nimechoka. Akamwambia shusha. Akaendelea tu kusikia sauti ikimwambia shusha. Akasema kwa nini anaendelea kusema hivi hivi shusha? Ndipo sasa akasema, kwa neno lako nazishusha nyavu. Ndipo aliposhusha nyavu, maandiko akasema muda tu mfupi tena, baada pia kutoa chombo chake kikatumiwa na Bwana Yesu, akatoa hotuba kama inavyohubiri hapa, akaingia kwenye chombo chake. Simoni yule akahubiri, alipomaliza kuhubiri akaokoa watu, akaponya watu. Ndipo akamwambia Simoni, toka na wewe chombo chako, nyavu zako mpaka kilindini. Kuna wengine wanakuaga na ubinafsi katika maisha yao. Umeishi kwa kutumia akili zako, ujuzi wako, umekuwa mbali na Mungu miaka nenda rudi, mpaka sasa umekabiliana na wakati mgumu, umeshindwa kwa kushika, umeshindwa cha kufanya. Nataka nikwambie, mkimbilie Yesu. Haleluya. Kimbilia Yesu, kimbilia Yesu, kimbilia Yesu. Kamata vazi lake, ita jina lake, mwambie Yesu, nivushe, nivushe. Haleluya, nivushe, takusaidia. Baada ya kuingiza kile chombo katika maji, akashusha nyavu. Maandiko yanasema muda kupita, akaona nyavu zikaanza kutikisika. Kuvuta nyavu zimejaa samaki wakubwa wakubwa, kajaza kwenye chombo chake. Alipojaza kwenye hicho chombo, anaona samaki bado wengi tu. Akaita washirika, marafiki zake, njoni, njoni. Wakaja, wakaendelea kuchukua samaki, wakajaza mpaka vyombo viwili vikajaa, vikataka kuzama. Wakasema acha turudi. Wakarudi pwani, kamkuta na Yesu bado yuko. Sema Yesu ni wa ajabu sana. Nataka nikwambie Yesu hajashindwa. Katika maisha yako Yesu hajashindwa. Katika maisha yako Mungu hajashindwa. Anakuvusha, anatangaza tangazo rasmi katika maisha yako, anataka kuvushe. Hili ni tangazo la Mungu, anataka kuvushe. Ni tangazo toka madhabahu ya Bwana, anataka kuvushe. Anataka kuvushe kwenye hali yoyote, anataka kuvushe. Ukiwa mgonjwa anataka kuponye. Ukiwa katika hali gani yoyote,